Mwezi wa Ramadhani unaingia, kuna yule mwanadada ambaye ana bwana ambaye hajamuoa na riziki yake anaitegemea kutoka kwa huyo bwana.
Naam. Naam. Naam.
Sasa Ramadhani inaingia hii, swali linakuja kuulizwa pale, anaruhusiwa kuchukua futari ya huyo bwana? Na kama atachukua futari ya huyo bwana, vipi kuhusu saumu yake? Swali langu ndio hilo.
Mashaallah, tumelisikia swali lake vizuri, twende kwenye jibu.
Swali hili limekuwa likiulizwa sana kila mwaka na watu wengi sana, na hili linawahusu wale watu ambao wanaishi na vimada. Ramadhani ikimalizika, wao wanawarudia vimada wao. Ramadhani ikiingia, wanakuwa wanawaacha wale vimada wao. Sasa huyu mwanamke yeye ana bwana wake na ndio anayempa pesa ya kula, anamhudumia. Sasa Ramadhani imefika, je, vipi? Hali ipoje? Unajua ndugu zangu Waislamu, tusimfanyie khada Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum. Tusimfanyie khada Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Ramadhani imeingia, unaachana na kimada wako, baada ya Ramadhani kuisha unarejeana na kimada wako, eti unatengeneza sababu kwamba mi siwezi kupata riziki au chakula changu namtegemea yule ndo anipe. Uislamu hauentertain vitu kama hivyo. Uislamu hauentertain vitu kama hivyo. Ikiwa umeamua kubadilika na ikiwa umefanya toba ya kweli na unayakini kwamba Ramadhani unasamehewa madhambi yako, basi achana yule kimada wako. Hata kile kitu anachokuletea cha kusema kwamba hii ameita si riziki sijui nini anahudumia, achana nacho. Lakini usije ukasema ngoja nichukue tu, baada ya Ramadhani mnarejeana, utakuwa unamcheza shere Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anakupa yeye kama nani? Jawabu ni kwamba ni kimada wako. Jawabu ni kwamba ni bwana ambaye hajakuoa. Sasa anapokupa maana yake ni nini? Maana yake unachukua chumo lisilokuwa la halali ndio unakula. Sasa umefunga kisha unakwenda kula kitu ambacho asili yake, masdari yake sio halali yako, sio halali yako. Yule bwana yule ambaye hajakuoa sio halali yako. Kwa hiyo masdari ya riziki ile inakuwa sio halali. Kwa hiyo kwa kifupi, muulizaji wa swali ni kwamba haifai kwa mtu aliyefunga kulishwa chakula na kimada wake au na bwana wake aliyekuwa hajamuoa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Shukran.